Wa maisha ya shule, maisha ya shule jao. Si pale shuleni mwanangu tulikuwa tuna tabia ikifika usiku tunaenda kuwachungulia dada kwenye mabweni yao. Yaani ikifika usiku tu tunaingia tunawapiga chabo, tuweka burudani. Mimi mwanzo wa mchezo nilikuwa sina bwana. Ila wanangu akina Hasani Makubui. Wewe Nocha twende mwanangu, kuna watoto wamejaliwa, watoto mashallah, wewe twende. Alidi na mimi nikazoea ule mchezo. Ukifika usiku tu tunaingia tunapiga chabo, wengine unashikashika kidogo unabonyeza. Wengine kumbe walikuwa wanapenda. Sasa kuna wengine walikuwa wanachukia ile michezo. Kuna siku mkuu wa shule akatuita pale. Pale, habari za asubuhi. Watu sare mwalimu. Nzuri hiyo. Leo nimeweka hapa skulu baraza na kusanya maoni ya wanafunzi. Mwenye yote mwenye changamoto. Kuna mdada anaitwa mwanangu Abiba Mkwanube. Kanyosha mkono. Mwalimu, sisi tukilala usiku kuna wavulana wanakuja kutushikashika, wengine na wajua. Wengine wanatokea tokea sehemu za siri mpaka mtu unahisi msisimko mwalimu. Wafezea mwanangu na mwalimu wa English. Jamani, hao mtoto mwa tabia mbaya. Vizuri, unawajua kwa majina? Nawajua wengine hadi kwa sura mwalimu. Ila hapa nikiwataja wengine watanifanyia vitu vibaya, naomba usalama wangu mwalimu unithibitishie. Wakaitwa ofisini mwanangu, wengine tawanyikeni. Kaenda kutaja taja mwanangu asali, kumbe mwenyewe alikuwa hajui vizuri. Mimi nimepona mwanangu. Kataja wengine kabisa watatu wakafukuzwa shule pale pale mwanangu. Oa mwanangu kina Saima Kubwa hajakoma mwanangu. Oa kila siku mwanangu anaenda. Wadada walipoti kwa mwalimu, mwalimu ile tabia bado haijaisha, watu wanazidi kutushikashika. Na mimi nikaa mwanangu nimenogewa. Mwanangu nikaenda kule mwanangu kuna watoto wengine sio poa. Kwa hiyo kuna mdada alikuwa anaitwa Sofia Mwananiliu wa nani? Kuna mdada alikuwa anaitwa Sofia wa Mbeya huko. Sofia Mwakipesile wa bonge la zigo mwanangu, kiingia kule mwanangu kima. Afu wenyewe walikuwa wanapenda baadhi wanakaa wazi wazi, yani unachungulia hivi. Sasa kina naniliu mwanangu kina Mohamed gani walikuwa wanafanya miausho. Kwenda naniliu wana kisi wana chumuchumu. Mimi nilikuwa naangalia tu kusema kweli, uongo zambi. Mimi nilikuwa naangalia tu basi washiki. Na enjoy nini napiga piga chabo. Ha? Hivyo. Wengine walikuwa wanaenda na madem zao wanatumia nafasi wanaenda wanalala nao mule mule mabwenini. Ikaenda ikaenda mwanangu nasiwa kaka kikao bwana. Papo walimu sio wamediscuss nini wenyewe mimi sijui. Sasa siku ilikuwa Ijumaa. Hiyo siku kama Mungu kaniambia bwana usiende wewe baki. Kila nitaka kuona wangu na sita. Sasa ni makubwa twende mwanangu. Tena leo tumewapanga kabisa leo. Kuna mchumba nimekuandalia mwanangu. No, chai twende ukaenjoy ngala. Mimi mwanangu mimi siendi. Mwanangu ameenda mwanangu. Kumbe usiku mwanangu walimu wameenda kuingia kwenye bweni la wanawake wamelala kwenye vitanda vya wadada wale. Alafu wanafunzi wamehamishwa usiku usiku. Mwalimu Shabani, Mwalimu Senene, Madam Mangishi wote wamelala kwenye vile vitanda. Kama wanafunzi hapo wanakoroma. Wakaenda mwanangu la Mangunde. Asa ni Makubui, mwanangu nani huyo Joseph Antoni, Jimmy Jamali kibao mwanangu ameingia mule, Asumani kwa Wila. Yeah. Wamenyata. Wengine si madem zao. Sasa mwanangu naniliu la Mangunde si demu yake si Sofia wa Mbeya huko Mwakipesile. Kafika pale na kumpapasa papasa. Oh, mamtu amka nimefika. Mwana mamtu leo hauna zigo. Kumbe mwanangu anampapasa Mwalimu Shabani. Mwalimu Shabani katulia tu anammendea. Sofia amka mamtu nimekuja. Makubui sasa ni Makubui si demu yake anaitwa Nasma, yule mtoto wa mzee naniliu. Naniliu mzee nani Nasma mtoto wa mzee Rashidi. Kafika pale mwanangu hajauliza sasa ni Makubui kamnukia mtu. Kumwangalia hivi mwanangu Mwalimu Sene kaanza kulia. Adek. Lia mwanangu Jimmy Jamali kaenda kule naye papasa papasa kutoka hivi mwanangu mwalimu naniliu madam wa English. Sulia hivyo hivyo nyinyi ndio majifahamu na bibilisi ushenzi. Leo mmeamunya. Sulieni hivyo hivyo. Mwanangu mwalimu mkuu kawasha mtaa mwanangu. Tulieni hivyo hivyo. Walipo nasikia kelele tu mwanangu. Pigo mwanangu bakola mwanangu kesho asubuhi mapema tu asembo. Wa watu nyomi asembo kengele za dharura. Watu kuna nini kuna nini? Maana jana walipokamatwa mwanangu amepelekwa utuo, mwanangu amepelekwa polisi, hawajalala shule. Asubuhi mwanangu nasikia kina dada wanaongea. Jana si walimu wametuhamisha mabweni kona tayari ya. Basi mwanangu kwa shule kaja pale mbele mix amekuja maafande mwanangu. Sasa ni Makubui kaumuka mwanangu kavimba, si kama nimsaidie kampiga vitasa alikuwa anataka kumnilio kumshika maswala. Mwanangu amekaa pale mbele kibao kona mwanangu leo amenitaja. Mwanangu la Mangunde muoga kipigwa bakora ngazima huwa ananitaja. Sema mimi sijakamatwa. Alafu mwanangu ndo kaiba nyama. Kwa shule kaja paka pale mbele. Wanafunzi we what? Nzuri hiyo. Habari za asubuhi. What? Ah, oya. Wadada si washajua. Wale ndo wanatushikashika wale, leo wamekamatwa. Ah.
Nafikiri nilishakuwatangazia kwamba kuna vitendo vya kiovu vinaendelea ndani ya shule yetu. Hawa tumewakamata leo wanafanya vitendo vya kipumbavu kabisa. Wakati nyinyi mnajisomea usiku, wenzao wamelala wamepumzika, wanaenda wanashikashika. Sogeni mbele hapa. Na hawa wanapoonekana wana wenzao. Kaona, tayari nishamunya hapa. Naomba nimkaribishe mwalimu wa nidhamu, Mwalimu Shabani kaja. Mimi kwanza mjambo. Watu hatujambo. Kila siku nawaambia fateni kilichowaleta shule. Hawa wanajifanya baadaye zao zinawasumbua. Sasa huyu kuna mmoja hapa jana alikuwa ananishika mpodo dole kayamunya. Sogea bwana mbele hapa mwanangu. Kasogea mwanangu kapigwa miti kama sita kwanza. Sasa sisi leo tunawafukuza shule. Na kabla ya hayo kwanza inabidi wawataje wenzao. Karibuni maafande. Afande mwanangu, wewe haya cheki na wote mwanangu. Afande kwa baridi nyekundu. Jambo wanafunzi? Hatu jambo. Ina sauti za watu wote. Chuma chini. Chuma chini, chuma chini. Kutoka chuma mwanangu. Haya. Habari za asubuhi. Watu wameitikia wote. Simama juu, simama juu. Haya, mimi ndo nimepewa hii kesi ya wanafunzi ambao wanafanya vitendo vya kipuuzi kabisa. Na kuna wengine wapo humu pembe, humu mpo nao humu chini huku. Sasa kabla hawajawataja wenzenu naomba wenyewe mje mbele. Na hesabu mpaka 3. Kwa mimi pale mbele siendi. Mimi sijakamatwa. Moja. Hesabu mpaka 3 mimi sijatoka. Wakaanza kupigwa bakora mwanangu la Mangunde. Pigwa pigwa, tajeni wenzenu, tajeni. La Mangunde sikalopoka mwanangu. Mwalimu na nota tayari tulikuwa tunakuja naye. Deki. Mimi si mtu wa watu, mimi na pale mbele nikana kutia huruma. Au mimi nikitia huruma wananiacha. Mimi afande. Mimi sijai kwenda kuchungulia bweni. Nauliza wadada kama washakuniona. Afande kauliza, mmewahi kumuona mjai? Watu hatujawahi kumuona afande. Kwanza wewe kiongozi wa dini wa Tamsia. Oa. Wanamsikizia. Madam Wangishi. Huyo ukimuona huyo kama hana hatia. Afande, mimi naomba tu huyo msimuone huruma. Mchukueni huyo mtoto ana kibirisi ushenzi. Usikute huyo alikuwa anaenda na wenzake kakataa. Hauna cha uongo kama madam mimi sijawahi kwenda. Kweli? Wanakusingizia wenzako kama madam mimi sijawahi kwenda. Narudi kule chini. Nikapona mwanangu. Oa. Wengine waliamunya mwanangu, wamefukuzwa shule, wakapewa suspension afu akarudishwa tena. Yeah, hadithi yetu imeisha. Form 5 tusikilizane, form 5 nisikilizane vizuri. Jana niliwatangazia kule form 5 HGL nafikiri kwamba leo mchote maji ya chakula, wamechota watu 10 tu. Hasa leo HGL form 5 wote na wapiga mchinjo na wapiga panga. Na leo mtakuwa wa mwisho kula. Mnabisha, pigeni magoti. Form 5 PCB na PCM kaeni mstari wenu. Eka HGE na HGK kaeni mstari wenu na HKL. Nyie HGL leo mnakuwa wa mwisho na nawapiga panga na wapiga mchinjo. Kokote kashitakini. PCB anzani kuchukua msosi hapa, chukueni. Join, table leader anza kugawa. Sogea. We, msingie dom, msingie bwenini, msingie bwenini, tulie. Join kwanza hapa nje. Join form 5. Simameni. Tuna kikao kwanza hapa kidogo cha dharura. Oh, form 5 ndo mmetoka prepo sasa hivi uongo.
Ya, kushakucha vikao usiku.
Tunazoeana siku hizi. Jana nilisemaje mbwenini? Na mimi kama Domla nilipita mabweni yote. Mandela kule niliwatangazia. Bweni la Nyerere nimewatangazia. Nyati nimewatangazia, mnadharau. Mapuuza form 5. Chumaini.
Ni shule na ama mwanangu.
Niliwaambia nini kuhusu ratiba ya chooni kule? Nimesema kila cube choo chake kideki asubuhi mapema kabla kwenda morning prep. Mmefanya nini?
Samehe brother.
Sasa hivi ndio muda wa kurudi prep.
Muda ushafika.
Saa 3 mnarudi? Ageukeni nendeni mkasome. Rudini. Potea.